Hapa na mtoto wangu mjukuu, yeye ako attachment. Sasa ameanguka mara tatu,
Ameanguka mtihani ama kuanguka chini?
Kuanguka chini. Ndio huyu hapa, na huyu ni mama yake.
Lakini huo ugonjwa wa kuanguka alikuwa nayo?
Hakukuwa nayo.
Ni ile giza nawaambia na leo nimehubiri leo. Inangojea at the appointed time, si ya mtoto wako wala mali imetoka hujui. Inakuja akiwa university ama akiwa secondary, sha na anaanza kuanguka. Swali ambayo najiuliza, imetoka na wapi? Unknown altar inakamata mtoto wako, mahali imetoka pia hujui. Mamia sawa ya anguka akiwa mdogo,
Hakuna siku amewahi anguka, amekuwa tu akiwa sawa.
ni mvulana.
Eh.
Baba, ilianzaje? Hebu niambie.
Ilikuwa 2023.
Yes,
Hiyo wakati ndio nilienda kufanyia form 4, then nikafanya wakati nilikuwa kwa shosh ndio nilianguka, like nilikuwa nimebeba, nilikuwa kwa shosh yangu ndio nilianguka.
wakati ulikuwa na ehe,
Nilikuwa nimebeba wheelbarrow hivyo, nikasimama kidogo ili uchafu, nikapata tu
ukaona kama ni giza tu na ukalala chini,
nikaona giza, nikalala chini. Kushtuka hivi nikapata tu nimelala hapo chini kwa njia. Then nikaamuka, nikachukua hiyo uchafu, nikamaliza, nikarudi, nikawaelezea nyanyangu. Muda tena umeendaenda last month na tena imehappen. So wakati nimemaliza my course nilienda plant operator, nimemaliza my course nimeenda attachment, niko Nyamira County hapo kwa national. So again nikiwa kwa nyumba nikaenda kujisaidia kwa choo, then usiku, usiku sita hivi nikajipata tu nimeanguka.
ukaanguka.
After kumaliza nikajipata nimeanguka. Then after that juzi tukiwa nyumbani babu yangu alifariki. So babu yangu kufariki, tukiendelea that process kupanga panga, siku yenye tulimleta usiku kulikuwa na wageni. So nikatoka kwa room kuenda kuangalia angalia because kuna watu wengi, lazima uangalie vitu zisiharibike hapo nje. Kuamka tu hivi kutoka kwa kitanda nikaanguka pia, nikapata tu nimeketi hapo chini, sijielewi, ninaona tu giza. Nikakaakaa ndio nikarudi vizuri, nikasimama, nikatoka nje. So hiyo imekuwa nine again, like hii ni mara ya tatu juzi.
Roho ya kuanguka iko hapa Kisii. Bwana sifiwe. Iko mingi sana. Nilikuwa nasema kuna watu walitangulia na kifafa hapa. Nyinyi tunazaliwa sisi saa hii, unazaliwa juu ya hiyo madhabahu na inakucontrol hata kama utaki. Bwana sifiwe. Roho ya kuachana kwa ndoa imemea hapa Kisii, contract marriage. Roho ya kifafa na wazimu na vidonda kwa mwili, kwa miguu imejaa hapa. Si Yesu atukomboe leo, tufunguliwe leo kwa jina la Yesu. Na kansa ya matiti imezidi hapa hapa kwetu. Na mwanangu, zingine si ugonjwa, zingine ni roho zilizotumwa, ziko hapa tu juu. Ukipata hujui Mungu na una madhabahu, inakuja ka juu yako imetulia. Ikipata hujui Mungu na hujui madhabahu ya Mungu, inaingia kwako direct. Ziko hapa zinatembea tu. Hata huyu akizaa watoto wake watapata hii roho ya uchawi. Kisii iko inaendelea tu. Wachungaji wakiongezeka, tukafanya kazi kwa bidii, tutaangamiza uchawi, Kristo atatawala Kisii. Lakini wachawi kama bado wanaweka bodi zao kwa poli ya stima, mganga nani, barabara ni hii, namba simu ni hii. Ninatangaza crusade na ibada za meza ya Bwana za breaking altar, na mganga pia anatangaza yake. Inaniuma. Paul ni moja, mganga ametangaza, mimi nimetangaza pia. Naomba wachungaji waongezeke na wachawi wahame, tuishi maisha yetu hapa, watoto wetu wasome. Kifafa kinaisha leo. Najua bado mnaibatiza na jina lingine kwamba anaanguka, lakini in real sense ni kifafa ndio inakuja na melala. Ukimuita nani, anaitwa nani?
Felix. Anaitwa Felix.
Felix, Felix amuki because Roho imechukuliwa. Nishasema mara mingi sana kwamba wanaoangusha mtu chini wanachukua roho yake wanatumia mahali. Unapomwangusha unaangusha mwili tu, mtu akuitika hayuko hapo. Akianguka kwa maji moto, huyo Felix hayuko. Felix ni roho. Why do you call Felix na hataki kuitika? Because Felix is absent. Felix is the spirit of life inside that body. Wakati hiyo roho imechukuliwa, Felix ni mwili. Anaweza itwa mwenda wazimu, kifafa, mkora, mganga. Ile roho itaingia kwa hiyo mwili tu, ataitwa hilo jina. Lakini saa zile unamwamsha Felix, Felix, wale wanadili na hiyo roho mpaka wamalize ndo atairegesha. Nishawahi mwanamke akiwa na mume wake kwa kitanda na mwanaume anaamsha mke wake, mama, mam, mam, babe, na amuki, ako mbali, uko na mwili. Unasema kama hutaki kuamka si uache, unanisikia na unajifanya unalala. Ako mbali, ukizidi atakupiga na magoti yake. Hey! Hey. Nilikuwa mbali, wasemaje? Alikuwa mbali kweli, hakuwa hapa. Wameregesha hiyo roho na hiyo speed. Kila mwanadamu ni roho, sio sura wala sio mwili. That is why tuwategemea sura zetu na figa zetu na kala ya rangi ya mwili na tuna fail. Tuwategemea masomo na degree na diploma, tuna fail. Tuwategemea pesa zetu, tukianza biashara twa fail. Majina matamu naitwa Cynthia. So what is Cynthia? Ati jina tamu Cynthia. Paris. Majina matamu. Mwingine anaitwa tu Osire, Osibori na kuna kibali. Wewe unatafuta zi Valentine, Vali, whatever. Na una fail naye majina matamu. Tuwazaa watoto wengi, tuwa fail. Hatuwezi faulu kwa sababu tulizaa watoto wengi. Tuna fail because watoto tuliozaa wako na nyota. That's why tuna faulu. Lakini kama hawana nyota, hata uzae watoto 10 na ngapi, utalia tu, hakuna msaada. Sasa nimeambia huyu babangu kwamba kuoa wanawake wengi sio kufaulu. Kuomba roho Mungu abadilishe huyu mmoja, uridhike na huyu na kila kitu ambacho unataka upate kwake. Hiyo ndio solution. Nyinyi mkijaa hapa kwa hii kanisa vile mnajaanga, msipopona heri msijae hapa. Lakini kama mnaponanga mkija hapa, mkijaa mpaka kule kwa gate, nitawaombea nyote. Because roho yangu natamani kila mmoja anayeingia hapa apone na abarikiwe, apone na abarikiwe. Hiyo ndio nataka. Hata mkijaa, bora mnapona hapa, nitawaombea mpaka kule kwa gate bila kuchoka.
Pastor, pia nakuomba ukaweze kuniombea mimi na familia yangu, juu sioni kama kuna ushirikiano mzuri.
Now,
Tuseme kama bwana yangu sasa huwa anafanya kazi, lakini akipokea hivi anaenda kwa pombe, wanawake. Sasa nikienda kuomba hata hiyo pesa angalau tutumie kwa watoto, napata kama hana chochote. Sasa hakuna hata kuelewana hata kwa nyumba.
Mara mingi wewe ndio unamkasirikia sana usipopata msaada kwake. Unaambia hakuna haja tuishi.
Hapana.
Mara mingi unakasirika asipo contribute. Wewe ndio unakasirika kuliko hata mzee. Asipo produce anything.
Kuna wakati unajua unaweza kasirika juu unapata unalemewa, una chenye unaweza saidia nayo watoto.
Ukipata kibali kwa bwanako, kila kitu ambacho unataka kwake anakupa. Mara mingi nimesema, si ndio? Kila kitu ambacho unataka unapata kwake because uko na kibali kwake. Kibali ni kama neema tu. Neema ni kama anointing. Na leo nimewaita kwa ibada ya anointing. Si baada ya ibada bwanako akusikie na kijana asome, roho yako isichoke.
Roho yako isichoke. Marriage and ministry are the same. Marriage and ministry, somebody could give me that my board. Marriage and ministry are the same. Naweza nikaongeza na salvation. Huduma na ndoa na uokovu zinafanana ama yanafanana. Amen. Number one, what is in marriage is in ministry, is in salvation. That's why mume na mke imelinganishwa na kanisa na Kristo. Bwana sifiwe. Number one, there is something called a covenant permanently, permanent agreement. No one will remove the agreement. Baba na mama wakishaelewana wamekaa, ni ndoa, hakuna mtu anatoka. Before you make that agreement, read and understand.